Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Itwaje labda wakati unatoa oda yako ulikuwa unatamani, ulikuwa unamwambiaje fundi?
I don't know design yangu kama ameweza kulitunga jina lake. Yeah.
Yeah, madam, kitu gani ambacho kimekuinfluence kuwa pia katika muonekano huu?
Na hiyo miti nyuma huko haimaanishi
Basi kwa sababu mimi napenda designing, napenda kuonekana katika muonekano tofauti tofauti, na siku zote mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kitu kipya. Kwa hiyo niliona hiki ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Unaposema kwamba unataka kufanya kitu kipi, inamaanisha ambao wanafanya vitu vya zamani sana au unaweka katika upande gani?
Nimeongelea
Labda nikusikia mtazamo wako.
nyie mpoje? Nimejiongelea mimi hapa, sijamuongelea mtu mwingine yote. Kwa hiyo mimi ndo napenda kufanya kitu kipya. Kama kuna mwingine naye anapenda kufanya kitu kipya, huyo ni yeye. Kwa hiyo mimi ndo napenda kufanya kitu kipya.
Okay, upepo unauonaje lakini mwezi huu wa Disemba kwa upande wako? Shusha mic chini.
Wananchi,
mbona umeguna sana?
acheni tu, ndio hivyo, tutafanyaje? Lakini alhamdulillah, cha msingi tuko hai, tunapumua, tunaendelea kupambana, tuko sambamba.
Kuguna kwako inatishia kidogo kwamba labda pengine mambo ni magumu.
Msitishike, kuweni na amani, kila kitu kiko sawa.
Au mambo ni magumu ndivyo unatuficha.
Acheni tu, mambo mengine tunamwachia Mungu.
Okay.
Yeah.
Kuna show yoyote ambayo unaweza kufanya mwezi huu wa Disemba labda uko booked?
Tunamaliza
Of course, nina show Christmas, nina show mwaka mpya. Yeah.
Christmas ambao ni wapi hapo unafanya show?
Show ya Christmas Mwanza, show ya mwaka mpya Tanga Hale.
Okay.
Yeah.
Tanga nyumbani kabisa.
Nyumbani kwetu kabisa.
Mambo ya raha mzee, cheke tu cheke tu itawaka.
Alhamdulillah, cheke tumahepe.
So mambo ambayo mimi nilikuwa nataka kufahamu kutoka kwako ni the way tunavyoona mitandao sasa hivi ilivyo. Attack zikoje kwa upande wako labda pengine?
Attack zipo, lakini sasa ni baadhi ya watu wachache tu ambao wanaamua kuweka taharuki kwenye mitandao, lakini mimi nataka tu kuambia vijana kwamba amani yetu ni kubwa sana na amani ni kitu muhimu sana. Tumejaribu kuona kuna katikati hapa amani ilivurugika, jinsi gani ukikosa amani inakuwa. Tunaona mfano wa nchi za wenzetu ambao wanapitia misukosuko kwa kutokuwa na amani katika nchi zao. Bwana, mnapoteza miundombinu, mnapoteza muda, mnapoteza pesa, mnapoteza amani ya mioyo yenu, furaha zenu zinapotea kwa sababu muda wote mnakaa mwenye wasiwasi, bomu litarushwa, mara hiki kitafanyika. Kwa hiyo amani yetu tuitunze vijana, tusikubalike kudanganyika jamani. Amani yetu ni bora sana, tupendane. Watanzania sisi tumekulia katika kupendana na tumefunzwa hivyo, na ni mfano wa kuiga kwa nchi nyingi sana. Kwa mimi naamini kuna watu wengi wachache ambao wanataka tu kutuvurugia amani yetu, lakini mimi naamini Mungu ni mkubwa sana. Yeah.
Diva
Funny question. Msemo gani kwa mwaka huu umeukechi zaidi? Sema.
Nimeokechi.
Au
Wahenga hawaamini.
Hiyo madam, kwenye muonekano wako nadhani kitu gani kikipungua kinafanya the whole outfit yako iwe bored?
Iwe bora au iboard, iwe board.
Iwe bored. Yes.
Iboe. Okay. Sasa mimi inategemea. Saa zingine inawezekana tu ni mood yangu ya kutaka kubadilisha, yani kwamba sio kile ambacho watu wamezoea kuona ndio hicho hicho kinatakiwa kifanyike. Sometimes vitu vinatakiwa viwe tofauti.
Shusha mic kidogo.
Umeelewa? Vitu vibadilike kidogo. Kwa hiyo hata mimi sio kila siku utaniona na makeup. Saa zingine nitataka kutokuwa na makeup, lakini nitahakikisha tu katika muonekano wangu nitakuwa nimevaa nguo smart, nimeweka nywele smart. Yaani hiyo ni kitu ambacho ukinikuta niko rafu kwenye hiko kitu kimoja lazima nitaboreka, kwa sababu hujanizoea nikiwa hivyo. Kwa wewe ukiniangalia katika jicho lako lazima utaona kwamba kimeboa, lakini mimi ni kawaida. Mimi nikikaaga nyumbani natoa wigi, natoa makeup, natoa nywele, nabaki mimi kama mimi. Kwa muonekano wangu nikitokea popote vile au boi, kwa sababu nimeshajizoea hivyo. Ila wewe unayeniangalia ndo utakuboa kwa sababu hujanizoea hivyo, umenizoea na makeup kama hivi.
Yeah, na ukitaka uelezee muonekano wako kwa maneno matatu, unaweza ukasemaje yani kwa maneno matatu?
Mrembo sana sana, piskali jamani.
Yeah.
Eh? Wewe ni fiskali kabisa.
Wewe unanionaje? Wewe unaniuliza kama huku unanitia.
Unajua kwenye position hiyo? Eh?
Yaani kuhusu swali cha kuniuliza.
Unajua kwenye position hiyo?
Hilo ni swali ambalo nitakuwa ulipokee. Nikikujibu ulipokee jibu, alafu uamini ya kwamba bwana ndio iko hivyo. Na wewe kama unabisha bisha, lakini ukweli ndio huo baby. Mimi ni peace.
Ni
mfano mtu akikwambia Lulu zigo 10 10 unaelewa nini?
Tego tena mimi I don't know, sijui maneno yake ya kiuni.
Kabisa zigo 10 10.
Zigo tenten labda ana hivyo au ni yule mwenye zigo hivi au unamaanisha nini? Sijaelewa.
Lulu, na wewe matarajio yako ilikuwa kumaliza mwaka na kuachia ngoma au ilikuwa
Matarajio yangu yalikuwa ni hayo sana, katika ukubwa sana.
na imekuwaje sasa na hizi?
Imebadilika kwa sababu ya kutokana na jinsi watu wanavyo react na vitu kama hivyo. Yeah.
madam.
Yes, bwana, tutazungumza na Chioma Chichi Mapepe ama mama.
Mapepe aka award winning actress.
Ulitabiri?
Yes, Mungu alinionyesha. Yes, Mungu alinionyesha. Aliniambia utashinda. Mwaka huu nataka nikufungie mwaka kwa kishindo. Na nimefunga mwaka kwa tuzo mbili. Mungu ni mwema sana. Yes.
Hii ya leo dedication tu.
Hii nawadedicatea all Chioma fans. Hii ni yetu sote. Na dedicatea kwa kila mtu ambaye anamwangalia Angel Mazanda ambaye ni mwigizaji na ana support kazi zangu. Asanteni sana. Na wadedicatea wote walionipigia kura, na wadedicatea Noma, Team Noma, kwa sababu you know best actress in a TV series star. Na dedicate kwa familia yangu, my mom, my dad, everyone ambaye ananisupport katika kazi zangu. Yes.
Kwenye hili unahisi kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba Chioma hawezi ama Chioma anajisifia sana, mwisho wa siku tunawaambiaje? Tuzo tumeshapata tayari.
Tuzo tunayo na tunatamba nayo jamani. The thing is, mimi kujisifia, mimi sioni kwa nini mtu wa mind mimi kujisifia. Mimi najisifia kutokana na kazi ninayofanya na kutokana na results ambazo naziona. Kwa hiyo kila mtu ajisifie kwa nafasi yake. I'm the best, wasinune. Na wao wafanye kazi, they will also be the best. Yes.
Wakati umekaa chini pale kabla hujaitwa kwenye tuzo, pressure ilikuwa ni design gani hasa?
Pressure ilipanda, pressure ilishuka kwa spidi sijui niseme ngapi kudadeki
Kuna mtu alikuwa anamhofia?
pale. No, lakini si unajua tu yani unakuwa una ile anxious. Unajua unaweza ukawa very nanilio afu ukawa disappointed, but then ni mambo ya kusubiria matokeo ya tuzo. So yeah, Mungu ni mwema.
Pongezi ziende kwa nani? Kwa Chioma kupata tuzo nyingine.
Pongezi za hizi kama okay. Naomba kwanza niseme pongezi ziende kwa bosi wangu wa damu, producer wa Noma, kwa sababu alinitabiria. Aliniambia hii character ambayo unaenda kucheza itakuletea new fan base, itakuletea new fan base mpya kabisa kwa sababu hujawahi kuicheza. Na apart from new fan base ambao ni Team Chioma ambao wako lelele huko ninawaona na ninawapenda sana, lakini imeniletea na tuzo. So yes, namshukuru sana Boss Adam pamoja na timu nzima ya Noma, from crew to wasanii wenzangu to walionipigia kura na kila mtu jamani, siwezi nikabagua kwenye kutoa shukrani, hii ni yetu sote.
Hivi kuna chochote ambacho nakikumbuka kwenye career yako na mtu alishia kukatisha tamaa kwamba wewe huwezi kuigiza ama hutofika?
Nakumbuka aliniambia huyu the first movie ilikuwa kwenye Kione.
Ilikuwaje?
Akasema vipi huyu mbona hajui kuigiza huyu, kwa mwaka 2017. Nililia. Nikaa pembeni nililia, afu da Rose Ndauka ndo aliniambia unaweza. Don't cry, futa machozi, come back on set, let's shoot. Na tukashoot tukaendelea. Sasa hivi huyo mtu ananikubali sana.
Yupo.
Yupo.
Anaona.
Anaona.
Tumwambie neno basi.
Na unaona? Mlisema hapa ni wapi? Wanasemaje ile?
Ulisema kwamba siwezi kupata hiki nini nini.
Mlisema sitofika mbali, hapa ni wapi?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.